Taratibuni wanawake, kuweni makini na uyue. Wakati mume wako umesikia ameoa ukatoka nyumbani, wewe legu utokalo watoka huku, malaika wakwambia laanatullahi alaik, Mungu akulani, Mungu akulani, Mungu akulani, mpaka siku utakapokuwa wewe na mumeo. Wewe sasa mume wako ameoa, wewe baki pale pale. Ana haki ya kukasirika, ana haki ya kukasirika, baki pale pale. Akia siku hiyo kwenye mahamri, badala ya kumtilia sukari muongezee na pilipili hoho. Maharagwe zengea na habatil muluki uongeze. Umefahamu? Muoneshe kirahi lakini sitoke. Sikukwambia muoneshe kirahi kwamba ni sunna, na hata ustadhi amenena a. Yaani ni kimaumbile, au sio? Sasa nataka mwanamke unene, ustadhi bwana nakwenda nyumbani leo mke wangu ana hasira kweli. Sasa ulikuwa unataka wewe mke wa pili ende saluni? Wewe ulikuwa unatarajia hilo? Yeye akisikia umeoa mke wa pili, mbio naye amekwenda saluni, una furaha. Wewe siku hiyo ya kwanza ni hayo. Ukienda mwanzo angalia uko jikoni, uko chumbani, ukimwona uko jikoni usiingie. Na ukiona uyaona kikombe usione ya kuwetoa chai baba. Keti tayari. Inaweza kuwa mafuta ya moto. Kwa hiyo ni hatari, mwanamke haifai kuomba talaka. Inshallah Mwenyezi Mungu atutakabalie, tupe kila la khairi, tuepushie kila la shari, tujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum. Una swala? Haya.